Kuna siku mimi usahau. Kwa nini hauna Biblia? Mtu, mbona una Biblia? Wewe, wapi Biblia yako? Biblia kamili iko wapi? Mtu akienda kanisani anaenda na Biblia yake. Amen.
Amen.
Yeye na Biblia yako ni muhimu kuwa na Biblia tu. Amen.
Amen.
Wiki ingine ukuje na Biblia. Sawa? Ukuje na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Isaya. Isaya, sikia ujumbe wa Yesu Kristo. Unasema kwamba ndio ndifundisha Biblia hii, hivyo kile ambacho ananiambia nifunze, mwenyewe anatamani kunena na watu wake, hicho hicho ndicho nitafunza tu. Amen.
Amen.
Kwa kuwa yeye ni Mungu, na pale ambako anatamani kunena na watu wake apitishe ujumbe wake, ananipa hapo hapo tu. Amen.
Amen.
Tusome Isaya wa 44. Isaya 44. Isaiah chapter 44. Chapter 44, the book of Isaiah. Amen.
Amen.
Kusaidia na yako. Nakusaidia na yako. Unafaa uwe na Biblia yako hapo. Fungua kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya wa 44. Kimaliza unirudishie. Isaiah 44. It is about God's blessing. God's blessings on Israel, or God's blessings unto us. Amen.
Amen.
Tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. The book of Isaiah 44 from verse 1 to verse 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepewa 40 minutes. 40 minutes. Okay. Let us read from verse 1. Let us read from verse 1 to verse 8. The book of Isaiah. Yet hear now, O Jacob my servant, and Israel whom I have chosen. Thus says the Lord, who made you and formed you from the womb, who will help you. Fear not, O Jacob, my servant, and you, Jeshurun, whom I have chosen. For I will pour water on him who is thirsty, and flow and floods on the dry ground. I will pour my spirit on your descendants and my blessings on your offsprings. Verse 4. They will spring up among the grass like willows by the watercourses. One will say, I am the Lord's. Another will call himself by the name of Jacob. Another will write him. Another will write with his hand, the Lord's, and name himself by the name of Israel. There is no other God, thus says the Lord, the King of Israel, and his Redeemer, the Lord of hosts. I am the first and I am the last. Besides me, there is no God, and who can proclaim as I do? Then let him declare it and set it in order for me. Since I appoint the saints, the innocent people, and The things that are coming and shall come, let them show this to all. Not fear nor be afraid. Have I not told you from the time and declared it? You are my witness. If there is there a God besides me? Indeed, there is no other rock. I know not one. Amen.
Amen.
Tufikie hapo tu. Hapo ndipo Yesu Kristo amenipatia leo hii ili usema ya kwamba yeye ndio unipa ujumbe kwa wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Pale anatamani kufundisha ni hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wanasema kwamba ingekuwa ni mimi sikujua hata kusoma Biblia mimi. Amen. Lakini Mungu ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
From verse 1. Yesu anatufundisha nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wanawe anatuonyesha na anatufundisha kwamba baraka zake Mungu kwetu sisi wanawe ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba mtu wa Mungu, mteule wa Mungu, ujue ya kwamba Mungu kama amesha kujitambulisha na wewe. Unasema Mungu kujitambulisha na wanawe. Amen. Unasema ya kwamba madhabahu haya hujua watu wake. Madhabahu ni ya Mungu. Mungu hujua watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akijua watu wake, Mungu hujitambulisha na wao moja kwa moja. Na ndipo wanawaita wana wake ama watoto wake Mungu. Amen. Na hapa anasema ya kwamba tangia mstari wa kwanza anasema kwamba jamani, anatufundisha kwamba visi ambazo Mungu anatufundisha hapa ni kuhusu baraka zake madhabahuni pake ama baraka zake kwetu sisi wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba huu mstari wa kwanza, yet hear now, O Jacob my servant, and Israel whom I have chosen. Amen. You are a chosen one if you are a son of God. Amen. Kama wewe u mwana wa Mungu, wanasema ya kwamba jua wewe ni mteule wake. Na Mungu ikiwa amekufanya mwanawe, huwa anakutetea kwa nguvu sana na kwa wivu wake Mungu. Amen. Wala baraka zake atakupatia na atakuonyesha hizo baraka mingi. Ni baraka zake mwenyewe na ni Mungu mwenyewe anapeana baraka hizi kwa mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba yeyote yule ambaye amekuwa mteule wa Mungu, amekuwa mtoto wa Mungu, yeye anahesabika na Mungu kuwa mwanawe, akae akijua ako chini ya kivuli cha Mungu na macho ya Mungu iko inamtazama. Hivyo wanasema hakuna ubaya kwenu wana wa madhabahu haya. Amen. Ambao Mungu ameteua na amewafanya watoto wake, ubaya ukija, si Mungu yuko na si anakujua, atakutetea na ule ubaya. Amen. Wanasema wewe hutajua vile kutaenda, hata kama unajua ya kwamba umeteseka na unapitia mapito na wewe ni mwana wa madhabahu haya, sikia, hata kwa hayo mapito Yesu anakuangalia tu, anajiuliza, je, yaani hawezi ngeuza moyo wake tu aniite? Ukimuita ndipo wanasema ya kwamba jamani, wewe ni mwana wa Mungu, ukipitia mapito usije ukasahau madhabahu yako. Kila na wakati ita Yesu tu. Taja madhabahu na utaje Mungu, mwambie jamani, Mungu, si mimi ni mtoto wako, kwani uko wapi? Amen.
Amen.
Hautajua vile utabadilika. Amen. Utageuzwa moyo wako na huyo Mungu. Amen. Na utaangalia madhabahu. Na hapo hapo Mungu atakuuliza, je, kwani ulikuwa unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mara ni nyingi ile mtu anapitia mapito na unapita mapito makali na unasema ninaomba kwa nini sioni hizi baraka? Ninaomba kwa nini nangojeka? Wewe unaomba nini? Na Mungu ambaye unamwomba je, akujua? Amen. Kama Mungu anakujua, yako ni vitu rahisi sana. Muite. Amen. Muite Mungu, yeye ni baba yako, mbegu yake, mbegu ya Israeli. Wewe ni mbegu yake, mbegu teule. Amen. Wewe ni mbegu teule, wewe ni mbegu yake Mungu, mwanawe. Amen. Na wewe kama ni mwana wa Mungu, anasema ya kwamba jamani, usije ukahangaika wala ukababaika maisha yako, hata kama leo hauna. Je, hebu jiulize, je, kuna watu ambao wanaweza wakaamka asubuhi na hajui kama jioni atafika? Kweli? Hujui kama jioni itafika, uko na magonjwa, haujui unaweza kufa hapa katikati ama utapelekwa hospitali na utalazwa na utakufa. Sikia, vile utamgeukia Yesu umwite, hey Yesu, si mimi ni mwana wako? Sikia, alikuwa anangojea tu hiyo. Amen.
Alikuwa anangoja tu hiyo, alafu atakuja, atakuponya, atakuja, atafungua hiyo njia ilikuwa imefunguka, imefungana, atakuja, atakuonyesha mwanga wake na kwamba wewe ni mwanawe, atakukumbatia na utaishi. Hakuna kufa wala utalazwa. Amen. Hakuna chochote kile ulikuwa unasema ya kwamba haukioni kitakosekana kuonekana, utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe. Ipo wakati mwingine masaa wanasema ya kwamba Mungu anaangalia mwanawe pia vile vile anamwangalia, acha nione ataenda wapi. Amen. Anakuachilia na anasema si uende tu. Si unataka kwenda, si uende. Na ujue wewe nakujua wewe ni mtoto wangu tu. Amen. Enda. Mungu anajishika na anaachilia uende. Lakini anaachilia uende na achilia upite kwenye moto. Na huo moto ambao unakanyanga ni moto ambao huwezi ukakuchoma. Kwa nini? Wewe unasikia unachomeka, lakini kiwango kile ambacho Mungu amekufikisha na macho yake inakutazama, sikia, utakuwa unapita tu vitu tu uzito, wewe kwako ni mazito, lakini kwa Mungu, Mungu anakuacha kwanza ukanyange kanyange usikie kumbe pale nje si pazuri. Amen. Alafu geukia Yesu. Amen. Mungu hawezi akakuachilia pigo ambayo itakuangusha kama wewe ni mtoto wake. Hawezi. Amen.
Amen.
Hata kama umejitenga na yeye, umekaa mbali na yeye, atakupitishia tu kwa mapigo ambayo haiwezi ikakuweka chini. Amen.
Amen.
Wewe utasema ya kwamba si nilikuwa nazimia. Ukweli wewe unasikuwa nazimia, lakini kumbuka au kungeukia Mungu, si Mungu yuko na si alikuwa na, atakufikia tu, atakubali uingie kwa hiyo shimo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala wanasema ya kwamba Mungu hujua watoto wake na hujua wanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila wakati anatuambia ya kwamba jamani, baraka zake Mungu anaongelea kuhusu baraka zake kwetu sisi wanawe ama wana wake Mungu. Amen.
Amen.
Baraka zake Mungu kwetu wanasema ya kwamba jamani ni nyingi sana, wala haziwezi kuhesabika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia mstari wa pili tu, Yesu anasema hivi, Thus says the Lord who made you and formed you from your womb, who will help you. Fear not, O Jacob. Fear not, O people of God. Fear not, oh the ones who are the chosen ones of God. Amen.
Amen.
Msije mkaogopa chochote, wala msije mkakaa mkisema ya kwamba magonjwa ambayo niko nayo ni ya mauti, nitakufa na nitazikwa. Kumbuka kunaye Mungu. Ikiwa wewe ni mteule wa Mungu, nikasema ya kwamba jamani, tembea kwa chini ya kivuli na utembee kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ukiumbe chake, umteule wake, umwanawe. Amen.
Amen.
Ubaya ukija, hata kama unasema ya kwamba ndoa yangu imesambaratika na imeisha, na hivyo ndivyo mimi nimebakia kwamba sina ndoa, mume wangu ameoa tena, mume wangu amekuwa na mpango wa kando. Sikia, kwani hizi mipango za kando si Mungu anaona tu? Siuende kwa madhabahu mwambie Mungu hizo vitu zote zibakie zero, mume wangu arudi, ndoa yangu ipone, mke wangu arudi, watoto wangu wapone, na ndoa yangu na familia yangu ishi. Amen.
Amen.
Wala wewe sio wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuwa akiyafanya madhabahuni pake, atatenda hata kwako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wewe unasema ya kwamba jamani mapito yako kwako ni makali. Mimi wanasema ya kwamba jamani kuna vitu ambavyo hufanyika hapa chini ya jua, mwanadamu anapitishwa mapito na mapigo makali mpaka anasahau kuna Mungu, na anakaa akisema ya kwamba hii ni yangu. Hakuna matatizo yako wala wewe au kuumbiwa matatizo na Mungu. Amen.
Amen.
Mungu mwenyewe kwetu sisi, kwetu ni rafiki na ambaye ametufanya watoto wake na wana wake madhabahuni pake. Jamani, tuko na nguvu nyingi na tuko na mamlaka na tuko na uwezo mwingi, hata wanasema ya kwamba ya kubadilisha maisha yetu na familia zetu tu. Amen. Madhabahuni pa Mungu wewe uko na uwezo na mamlaka ya kupatia maisha yako mkondo mwingine mpya kupitia kwa nguvu za madhabahu ya Mungu, pale Mungu yuko tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza ukangeuza familia yako na ukaanza kuiongoza wewe ambao ulikuwa wa chini, ambao ulikuwa umekataliwa na umetupiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala hiyo kwa Mungu sio ngumu, ni kitu rahisi tu. Ili Mungu adhihirishe nguvu zake kwa wanawe. Je, mtajulikanaje kwamba nyinyi ni watoto wa madhabahu mazuri ya Mungu kama kule nje hamtakuwa watu wa maana, hamtabadilishwa na Mungu, hamtakuwa biashara zenu zimepata mkondo mwingine, wenyewe hamkuwa na amani, mko na amani, wenyewe hamkuwa na chochote, mko na vyote. Itajulikanaje ambako mnashiriki kuna nguvu kama Mungu hataondoa magonjwa kwenu na ndoto chafu kwenu na wape jina ambao mlikuwa mdharauliwa tu? Itajulikanaje? Sikia, Yesu Kristo madhabahuni pake ni kwa ajili ya kusaidia watu. Tangia mwanzo Yesu aliniambia hivi, mwanangu, madhabahu haya ni ya kusaidia watu. Amen. Ni ya kusaidia watu, kusaidia watu, kusaidia watu. Amen. Mtu si usaidiwa kama ako na shida. Amen. Wewe saidia mtu kama hana shida. Hivyo madhabahu haya, hiyo jengine Yesu alikuwa ananiambia ni ya kusaidia watu, ni ya watu wenye wako na shida. Amen. Madhabahu sio watu ambao ni wazuri ama ni wasafi, ni ya kusaidia wenye matatizo. Hiyo kwa njia nyingine niliambiwa hivi, ni ya wenye shida, wenye matatizo. Amen. Juu wenye matatizo ndio usaidiwa, wanataka usaidizi kweli kweli. Kwa hivyo madhabahu hizi viti zinavaa ziwe zinakaa watu wako na kansa, figo, moyo uko na shimo, chuma, mlemavu, mkono, kansa ya macho, kansa ya damu, kansa ya mguu, kansa ya cervical cancer. Sitakupoint hiyo kitu yako. Zinafaa zikae. Mwingine hana kazi, mwingine amezika watoto wake wote na amebakisha wawili na hataki kuzika. Mwingine laana zimemtafuna, mwingine ako na ugonjwa wa upele, mwingine ako na kansa ya ngozi na kansa ya mifupa na kansa na hana kazi na hana kibali na wazazi wamemlaani na hao wengine hiyo hao ndio wanafaa kukua hapa. Amen. Wasafishwe na Yesu Kristo, waumbwe tena na Yesu, aombe mifupa mingine, aponye hii maini, aponye hii figo, aumbe tena mapafu, aunganishe mifupa ya migongo, akiokota hizi vyuma, akifanya haya yote. Matatizo kusaidia watu. Amen. Kansa zikiyeyushwa, tasa akipewa mwana, jamani, watu wakiheshimishwa na Yesu madhabahuni pake, wenye matatizo kusaidia watu. Amen. Hiyo ndio kazi ya madhabahu haya ya NairobiAltar Newlife Church. Amen. Hivyo wanasema jamani ya kwamba lakini si kila mmoja hapa alikuwa na matatizo Yesu akaondoa. Kweli? Alikuwa na matatizo kila mmoja akaondoa. Mwingine hakuwa na kibali, akapewa kibali. Ilikuwa ni giza, Mungu akaweka mwanga ndani yake. Hao watu wenye mapito makali, hao watu wenye matatizo. Amen. Ala Mungu akatuambia kwamba je, wakati ambapo wanakuja wenye matatizo, anaokota hizo vyuma, asiye na kazi anampa kazi, asiye na furaha anampa furaha, asiye na amani anamuonyesha amani yake, asiye na kazi anampeleka kazini. Jamani, aliye na kansa anaponya kansa. Simi wanasema ya kwamba si uamuzi ni wake, akiyafanya madhabahu yake kila siku utamwona hapa. Kweli? Si wako. Si Mungu amewatendea ninyi na mmefanya madhabahu yenu. Ushuhuda wa Yesu Kristo ulio hai tu. Amen. Ushuhuda wa Yesu Kristo ulio hai, ushuhuda ambao unatembea tu na miguu. Ushuhuda utembea. Wewe ni mshuhuda wa Yesu Kristo. Wanasema kwamba wewe ni shuhuda wa Mungu ulio hai, ambaye alikuponya, ambaye alikubadilisha, ambaye amekupa jina, ambaye ameponya mwanao, ambaye ameondoa ububu kwako ukanena. Wewe ni ushuhuda wa Yesu Kristo ulio hai ukiwa kule nje. Amen. Nikasema ya kwamba tangu mwanzo Mungu akaniambia ni ya kusaidia watu. Amen. Yesu Kristo mstari wa 3 anasema hivi, anazidi na kutuambia kwamba jamani, for I will pour water on him who is thirsty and floods on the dry land. Amen. Jamani, ambaye ako na matatizo, Yesu anasema ya kwamba ambaye ako na kiu atamwamiminia maji. Ambaye ako na matatizo, Yesu atamuondolea yote. Ambaye amelaaniwa, Yesu ataachilia baraka kwake tu. Amen. Ambaye amesemekana ya kwamba ana chochote hapa chini ya jua na anazeeka na amekuwa mzee tayari. Jamani, Mungu anaweza kukubadilisha katika huo huo umri wako na Mungu akurejeshe kwa mwaka. Ushaona mtu anabarikiwa na Mungu, ameishi maisha miaka na amekaa miaka 50, ameishi miaka 70 years. Na ni mzee, 70 ni mzee sana. Ameanza kujikunja, si ndio? 70 ni nyingi. Wacha niseme 50 ama 40 years. Amen.
Umefanya kazi 30 years na hauna kitu. Umefanya kazi 20 years hauna kitu hata moja. Unaweza sema hii ni yangu. Amen. Na unafanya kazi for 30 years. Lakini ukienda mahali Mungu yuko, sababu Mungu aliniambia na Mungu nimemuona, hana ubaguzi. Mungu hana ubaguzi, hana hata kidogo. Mwambie Yesu hivi pale yuko, Mungu nibariki tu. Zaidi ya yote, wacha mwanzo nibakie mwanao, niwe mwana. Na nikiwa mwana madhabahuni pako Mungu, si unaona ule uchungu nimeupitia, yabadilisha maisha yangu. Kwa mwaka mmoja, ule mtu mnaweza kutana na yeye na hamtaamini kama ni yeye. Amepata kazi nzuri, ana heshima, amejenga, amenunua shamba, yeye ni mtu. Amen. Muda mdogo Yesu anafutilia mbali miaka yote ambayo ameteseka na anabadilisha kwa muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nilikuwa nawaambia hapa na nitakaa. Zingine zinatendeka, zimeanza kutendeka. Unajua huwa naangalia kwa macho. Amen. Zingine zimeanza kutendeka kwa watu. Amen. Huenda mtu hawezi akajua wala akaelewa, lakini huwa zinatendeka. Madhabahu haya nikasema kwamba jamani haisimami. Amen.
Amen.
Mungu madhabahu ni pake, madhabahu haisimami. Madhabahu inaongezeka kila wakati. Na vile inaongezeka kila wakati, inaenda. Vile inaenda ndivyo vile ambavyo Mungu alibariki ama alinena kwa watu wake vinatimia. Amen.
Amen.
Kama Mungu tulishasikia hiki kinywa kikisema ya kwamba umebarikiwa na Mungu amekupatia hii na hii, sikia, sikudanganya, zinaenda zikifanyika zikitimia. Kwa nini? Haisimami madhabahu haya. Amen. Inaenda na vile inaenda, vitu vile ambavyo aliachilia anaenda akitimiza kwa watu, akisonga. Amen. Akitimiza, akienda, akitimiza, akitimiza, akisonga. Bwana Yesu asifiwe. Wala madhabahu ya Mungu haya nikasema ya kwamba haikai, haitulii, inasonga. Songa na madhabahu tu. Amen. Songa na madhabahu, mea na madhabahu, ache kusimama mahali pamoja. Amen. Kama wewe ni mtoto wa madhabahu haya, na wewe tamani kusonga. Madhabahu inasonga. Madhabahu inasonga. Na wewe tamani kusonga hata kiroho. Amen. Hata kiroho, tamani kusonga kiroho. Mea. Amen. Acha kukaa mahali pamoja. Jua kuomba. Amen. Ule siku hii au siku jana, mbona nitakuchungulia leo. Leo nitakuja kwako. Nitakuchungulia leo. Amen.
Amen.
Jua kuomba. Jua kuomba maombi yenye nguvu. Amen. Anza kusonga. Mea na madhabahu inasonga. Madhabahu isije ikasonga peke yake na mnabaki nyuma. Kama wewe ni mwana wa madhabahu haya, kimasomo songa. Kimaono songa. Maisha yako yakibadilika. Kimapato songa. Amen. Na inafaa iwe hivyo. Na mimi si mtaniambia kama ni kweli inafanyika. Amen.
Amen.
Madhabahu haikawii. Hakuna nyinyi pia kukaa. Amen. Mutasonga na mutasonga kwa lazima. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba mstari wa 3 ya kwamba I will pour water on him who is thirsty. Amen. Yeyote ambaye anatamani baraka za Mungu, Mungu anatuambia kwamba umwanawe atakubariki. Amen. He will pour water to him who is thirsty and floods on the dry ground. Amen. Ambapo pamenyauka, matatizo ambayo yapitia na wewe ni mwana wa Mungu, si Mungu yunaona tu. Amen. Ataachilia baraka zake pale pale tu. Ataachilia na atakuwa yeye ndiye suluhisho kwa hayo matatizo yako, kwa sababu wewe u mwana ubegu yake teule. Amen. I will pour my spirit on your descendants. Huo wote ni mstari mmoja kuanzia huo mstari wa 3 wote. Wacha turudie tu. For I will pour water on him who is thirsty and floods on the dry land. I will pour my spirit on your descendants and my blessings on your offsprings. Amen. Uzao wako, Mungu anasema ya kwamba ataachilia baraka zake kwa uzao wako na ataachilia vile vile baraka zake Kwa uzao wa tumbo ya uzao wako na uzao tumbo yako hiyo. Amen. Mungu anasema atabariki he will bless your descendants. Amen.
Amen.
Atabariki uzao wa tumbo yako. Amen. Vile vile atabariki wana wako. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Amen. Wana wako. Wewe ambao unajua ya kwamba watoto wako, ukweli una watoto. Si Mungu anatuhakikishia kwamba jamani sikia. Hiyo mstari wa 3 pale mwisho. Sasa hivi, I will pour my spirit. Roho wa Mungu ataachilia kwa uzao wako, to your descendants. Ngoja. Okay. I will pour my spirit on your descendants. Kizazi chako chote Mungu ataachilia roho wake kwao. Amen.
Amen.
Vile vile anasema ya kwamba and my blessings on your offsprings. Vile vile baraka zake mwanzo ataachilia roho wake kwa uzao wako, kizazi chako chote, descendants. Amen.
Amen.
Alafu anarudi anasema I will bless your offspring, watoto wako. Amen. Watoto wako wamebarikiwa tu moja kwa moja, wapende wasipende, sio wataamua. Wanasema ya kwamba jamani, heri madhabahu mazuri ya Yesu Kristo.
Amen.
Heri madhabahu mazuri ya Mungu, ujipatanishe nayo. Amen. Utakuwa umesaidika wewe na wale watoto wako unawaona umezaa. Wala vile vile Yesu anasema ataachilia roho wake kwa uzao wa tumbo yako, kizazi chako chote. Sio wao wataamua wataenda wapi, watasoma vipi, maisha yao ikoje, wajukuu wako, vitukuu vyako, vilembwe na vilembwekeza. Yesu anasema ataachilia roho wake kwao. Vile vile ataachilia baraka zake kwa wanao.
Amen.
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 Kwa hivyo watoto wetu, msije mkafikiria kwamba mtaamua huko mbele mbele. Tutaamua sisi madhabahuni pa Yesu Kristo.
Amen.
Wazazi wanaamulia maisha yenu tu.
Amen.
Amen. Wengine hawataki hiyo story. Mtataka kwa lazima. Haleluya.
Amen.
Kwa lazima. Madhabahu siko. Tawafunga madhabahuni tu. Wanasema ya kwamba patanisha watoto wako na madhabahu tu na wafunge hapo. Amen.
Amen.
Wafunge madhabahuni. Si madhabahu ni mazuri? Wafunge watoto wenu madhabahuni pa Mungu. Madhabahu itawaelekeza yenyewe. Amen. Madhabahu itabakia madhabahu yao, itawalinda huko nje. Amen. Vizuri sana. Si wao tu watoto ambao tumezaa sisi. Kizazi chetu Mungu anatupatia hakikisho ya kwamba ikiwa sisi ni wanawe, Mungu ataachilia roho wake kwa kizazi chetu, uzao wa tumbo yetu wote.
Amen.
Kwa sababu anasema kizazi hakina mwisho. Amen. Kizazi hadi kizazi tu. Roho wa Mungu ataachiliwa, ataachilia kwa watu. Amen. Vile vile watoto wetu wale unawaona, baraka za Mungu atawabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuna shaka ambao tu wana wa Mungu madhabahuni pake. Amen. Hatuna shaka ambao sisi ni watoto wa Mungu madhabahuni, ametuhesabu watoto wake, ametuhesabu wana. Jamani, furahi, ishi ukijua kwamba kuna kuishi mpaka uzeeni, kuna kuona uzao wa tumbo yako ukibarikiwa, kuna kuona baraka za Mungu juu ya uzao na kizazi chako kiko salama tu.
Amen.
Amen.
Yes.
Hata ukifa, wakati utakufa uzeeni wako, utaishi ukijua kwamba jamani, hata nikifa uzeeni wangu, kwa sababu hakuna maisha mafupi hapa chini ya jua kwenye madhabahu haya. Amen.
Amen.
Madhabahu haya ina maisha marefu hapa ulimwenguni. Utaishi ukijua kwamba hata nikizeeka na nikufe, jamani, Mungu atabakia kuwa Mungu wa uzao wangu tu. Amen.
Amen.
Mungu atakuwa mkuu, Mungu wa kizazi changu chote. Kizazi chako kitakuwa salama tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo usema ya kwamba ukipata madhabahu mazuri yatumie, patanisha watoto wako na madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Na ubaya hata ukija watoto wako, je, ulishawaunganisha na madhabahu ya Mungu? Hata usiwe na shaka, Mungu atawatetea huko mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anatuhakikishia vizuri sana katika mstari wa 3 ya kwamba atabakia kuwa roho wake ameachilia kwa watoto wetu na uzao wetu, na ataachilia baraka zake vile vile kwao. Na huo mstari wa 4 unasema hivi, they will spring up among the grass. Amen. Like willows by the water courses.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzao wetu ambao Mungu ameubariki Uzao wetu na kizazi chetu ambacho Mungu amekibariki, anasema they will spring up like grasses. Tusome tena. Amen.
Amen.
They will spring up among the grasses like willows by the watercourses. Amen.
Amen.
Jamani sikia. They will spring up among the grass. Kati ya wengi watoto wetu watakuwa na ng'ato.
Amen.
Hallelujah. Kati ya wengi, among the grass they will spring up like willows. Jamani sikia, watakuwa juu ya wote. Kati ya wengi, kati ya wengi wa vizazi hapa ulimwenguni, watoto wako, mwana mteule wa Mungu, Mungu atawafanya wawe juu ya vyote, juu ya wengine. Jamani, now they will spring up. Jamani, watakuwa wazuri, watakuwa juu ya wote, among the grass. Amen. Watakuwa juu ya wote, juu ya wengine ambao ni kweli wako na majina makubwa na wamesoma na wako, imagine, sikia, hawajaenda hata shule vizuri, watang'aa kwa sababu madhabahu siko inawapatia nyota tu. Amen. Wanasema ya kwamba jamani, wewe soma lakini na usome na uweke degree zako na uweke vizuri, lakini panya ikija pia itatafuna. Lakini mtu akuja hapa na hata kama ana degree, ule mtu utampa nyota na ule mtu ataenda kazini, atakuajiri kazi. Amen. Amen. Pale madhabahu ya Mungu yako iko na nyota, inapeana kwa wanawe, itawalinda wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wao wanang'aa hata kama mtu hajaenda shule na anaenda ofisini na anapewa ofisi, anaanza kushindwa, ataongea kizungu aje hapa. Ataandika mtu mwingine amwongeleange kizungu na yeye anafanya kazi. Na yeye ndio manager. Na hajasoma kweli. Amen.
Amen.
Kweli. Nyota nikipea mtu nimempea nyota.
Amen.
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 Amen. Yesu anatuambia hivyo mstari wa 4. Wana wetu, uzao wa tumbo yetu, our descendants, our offsprings, Yesu atawafanya wawe juu ya wote, watakuwa juu ya vyote tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Si ni kwa sababu sisi ni wana wake Mungu, watoto wa Mungu, na amesema atawabariki na atabakia kuwa Mungu wao. Amen. Watakuwa juu ya vyote. Yesu ni mzuri tu. Haleluya. Ni mzuri huyo Yesu. Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 5. One will say, I am the Lord. Another will call himself by the name of Jacob. Another will write with his hand, the Lord's, and name himself by the name of Israel.
Amen.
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 Sikia hiyo tena. Sikia tena. One will say, I am the Lord's. Are you Lord's? Wewe ni mwana wa Mungu? Wewe u mwana wa Mungu? Sema hivi. And another will call himself by the name of Jacob. Amen. Utaitanishwa na jina ya mfalme Yesu. Utaitanishwa na mbegu teule ya Yakobo. Utaitanishwa na jina kuu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Another will write with his hand the Lord's. Amen. The Lord's. Mteule wa Mungu tu. Amen.
Amen.
Utasimama kwa ajili ya matendo ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako na wanao. Utatembea na kusema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mbegu teule ya Mungu. Wala hautasikia vibaya, wala hautaona aibu. Utatembea na kusema ya kwamba kwa ajili ya matendo ya Yesu Kristo ambaye amekutendea, amekubariki na mashamba na magari, amekupa amani huku kuwa nayo. Utaweza simama mbele ya marafiki zako na kuambia, mimi ni mbegu ya Mungu tu, mimi ni mbegu ya Mungu. Haleluya! Kwa matendo ambayo wanayaona. Amen. Ulizwa maswali, jibu kitu kimoja tu. I am the Lord. Mimi ni mteule wa Yesu Kristo. Ndiye ambaye amenibadilisha, ndiye ambaye amenibariki na baraka hizi. Alinipa amani yake, amenipa baraka hizi, majumba haya amenipa amani, amenipa hii, amegeuza watoto wangu, amewafanya vyombo vipya. Jamani, mimi ni mteule wa Yesu Kristo. Amen. Mimi ni ule mteule. Mimi ni mbegu ya Yesu Kristo, mbegu teule, mbegu ya Yakobo, Israeli.
Amen. Mteule wa Yesu Kristo. And he named himself by the name of Israel. Amen. Name yourself as the seed of Israel, the Jacob. Amen. The chosen one. Amen. Verse 6. This is the Lord, the King of Israel, and his Redeemer, the Lord of hosts. Amen. Hivyo ndivyo Mfalme Yesu anasema, mkuu wa wakuu, Mungu mbegu ya Israeli, Mungu ambaye ndiye mkuu, ambaye ndiye ametuteua. Amen. Ambaye sisi ni wanawe. Mungu wetu vivyo ndivyo anatuambia ya kwamba tutabakia kuwa wana, tutabakia kuwa baraka zake ziko juu yetu. And his Redeemer, the Lord of hosts. Amen. Verse 6. I am the first and I am the last. Amen. Mungu ndiye mwanzo na ndiye mwisho, na atayaonyesha haya kwa matendo yake kwetu. Amen. Atayaonyesha haya kwa matendo yake na kwa ukuu wake kwetu. Amen. Besides me there is no God. Amen. Anasema kando yake ni kweli hakuna Mungu mwingine. Verse 7. And you can proclaim as I do, then let him proclaim it and set it in order for me. Amen. Chochote yule ambaye anaweza akasimama na kupinga haya ambayo Yesu Kristo amekutendea wewe mwana mteule wa Mungu, na asimame na yapinge. Amen. Wanasema ya kwamba Mungu akiachilia baraka zake kwako, ambaye atakuja na kuanza kutafuta zile baraka, yule mtu ataumia yeye tu. Amen. Kwa sababu haujajibariki wewe, au kwenda kwa wachawi ukazipata. Umepewa na Mungu madhabahuni pa Mungu. Sikia. Wewe ambaye atasema si za kweli, anakuendea mahali, anataka hiyo amani yako, uzidi ukiteseka, uzidi ukibaki una amani, uko na stress. Sikia yule mtu, na Yesu anasema hivi, na sianze. Amen. Aanze kutafuta kile ambacho Yesu Kristo ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, tusome tu mstari wa 7 bado mara tena. And who can proclaim as I do, then let him proclaim. Then let him declare it and set it in order for me. Since I appoint the ancient people and the things that are coming and shall come. Amen.
Amen.
Zile ambazo Mungu amepitisha kwako, ameshapitisha. Yaja ambaye anaweza akasimamisha. Mungu anasema na siasimamishe, Mungu wa wenyewe ayaone hizo nguvu zake zimetoka wapi. Kile ambacho wanasema Mungu ameachilia kwa madhabahu yake kwa wanawe ni chao cha milele. Sio mnasikia nikisema? Baraka za Mungu kwenu akiachilia, huwa ameachilia. Na hiyo kitu huwa inabakia kwenu milele. Mungu amepeana mwenyewe kwa mkono wake, sio ndio peana kwa madhabahu haya. Amen. Kama amekupatia baraka, amekubariki na shamba na gari, ni yako, hajawahi toa tena. Amen. Hiyo itabakia yako milele. Amen. Na ndipo Mungu anasema yule ambaye atakuja na kusema ya kwamba anataka hizo baraka, na Mungu anasema na aanze kuzidai, alafu Mungu aone. Amen. Tusome tena huo mstari wa 7. Ni mstari tu mrefu tu. Amen. Since I appoint the ancient people and the things that are coming and shall come, let them show this to me. Amen. Verse 8. Do not fear, nor be afraid. Have I not told you from that time and declared it? Mungu anauliza hiyo swali. Anauliza hivi. Anasema, do not fear, for I do not fear, nor be afraid. Have I not told you from that time and declared it to you? You are my witness. Is there a God besides me? Indeed, there is no other rock like me. Amen. Yesu anasema ya kwamba jamani, msije mkaogopa. Je, kwani tangia mwanzo nilivyowakomboa, nilivyowaponya, nilivyowabariki mimi na hizo baraka zangu tangia mwanzo, kwani sijajidhihirisha kwenu ya kwamba mimi ndimi Mungu wenu? Amen. Anarudi anasema hivi ya kwamba msije Mkaogopa wala kuuliza maswali. Amen. Si Mungu mwenyewe kwa wakati ameshasema ya kwamba amewabariki. Na tangia mwanzo akawafanya watoto wake, wateule wake, amewaonyesha baraka zake. Anarudi anasema hivi, you are my witness. Amen. From that time and I have declared it.
Amen.
You are my witness. You are my chosen one. Amen. Nyinyi ni wateule wa Mungu, na Mungu anazidi na kusema ya kwamba tangia mwanzo alivyowateua akawafanya watoto wake na wana wake madhabahuni pake. Nyinyi mjue ya kwamba nyinyi ni mbegu teule ya Mungu. Nyinyi ni wateule wake na nyinyi ni shuhuda zake Mungu ambazo zinatembea kule nje. Hapa chini ya jua mnamshuhudia Yesu Kristo kwa matendo yake. Mungu anasema you are my witness. Is there a God besides me? Indeed, there is no other rock. I know not one. Mungu mwenyewe anasema kweli hakuna mwingine kama yeye. Amen.
Amen.
Amewaonyesha uzuri wake. Msije mkaogopa kwa sababu ameonyesha uzuri wake. Nyinyi ndinyi ambaye ni mbegu yake. Nyinyi ambaye ni shuhuda zake zilizo hai. Nyinyi ndiye ambaye Mungu anatazama kwa macho yake. Mkiwa kule nje unasema madhabahu yetu ni haya, yamenifanyia hiki na kile. Jamani, msije mkaulizwa maswali wala msije mkakaa mkufikiria kwamba jamani na kusema kwamba je, maswali niliwaambia mjiandae, inaenda kuulizwa hivi karibuni. Amen.
Amen.
Mwingine anapitanga Kitengela kila siku anaulizwa unaenda wapi? Waambie siku moja kuja twende. Amen.
Amen.
Kuja twende. Twende mlipie fare. Fikisha huyo mtu hapa. Atabakia hapa.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisho lake Mungu ya kwamba yeye ndiye na zaidi yake hakuna chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo nimemaliza. Umeelewa? Umeelewa kitu? Yesu ametubariki sote.
Amen.
Ametufundisha. Amen.
Amen.
Tubakie wana wake Mungu madhabahuni pake, sisi tuwateule wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemaliza kuhubiri. Amen.
Amen.
40 minutes down.